Ni wajue watu wenye mpira na watu wenye mahaba zao. Wewe ukiulizwa sasa hivi.
Ile aliyoithibitisha Hans Rafael.
Sasa kama Hansi kasema, Hansi si mlikuwa mnasema gani Hansi Yanga yule? Kama Hansi kasema, kaka yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, eti kaka yangu, mdogo wangu Hansi, kama kasema kwamba Simba ndio timu bora uwanjani, nani anapinga?
Haipingiki.
Na haya yote, huu jangili na huu katili ameuleta Steven Barker. Amekuja akasema bana, hawa mataputapu ya Fadlu, mimi sitaki mataputapu yake aondoke nayo haya. Akaacha mataputapu yake ya Fadlu. Yeye alisema mimi haya siyaelewi, nataka niweke ya kwangu. Chuma kaimarisha timu yake. Kaleta watu makatili mle. Kamuongezea Rushindi Rogo mle Olivier Toure. Yule jamaa anaruka serikali yule. Yaani yule ukija kichwa kichwa anakuwasha vichwa na refa haoni.
Hivi friji
Akaongeza watu pale. Anicet Oura, Libasse. Leo hii Yanga wasemi tena tunataka mai watu. Yaani nataka mai wetu. Nataka mai wetu. Wapi?
Hivi kimya.
Jaribu uone. Yanga walifungwa Zanzibar. Wamesaidiwa na mwamuzi Kasim Mpanga, goli la mwalimu. Leo Yanga alikuwa na haha hapa. Maki Simba mechi tano zilizobaki hapotezi hata mechi moja. Kwa kama ingetokea ile goli ingekubaliwa leo. Kwa hiyo Steven Barker amekuja kuharibu wanasema ule ufalme wa Yanga. Sio Simba, Steven Barker.
Kaja kuharibu.
Amejua korido zote, chocho zao zote, wapi ambako waga panavuja, kajua. Anawahangaisha huyo, kachukua muungano mbele ya Yanga Afrika pale. Wamepata vizuri. Chama kamtamanisha yule bwana mdogo Edmund John akamtamatisha mwili. Edmund akaingia mazi kama mbuzi aliyofunguliwa geti.
Kagusa.
Akagusa penalti. Kwa hiyo leo huwezi kusikia hizo kelele, lakini ingekuwa ni timu ambayo ni mchekea mchekea, Yanga wangekuwa wanamtaka Simba kila siku. Sasa ukimweza Yanga Afrika kwenye nchi hii, we bora. Yaani ukimweza tu Yanga Afrika, we ni bora.
Ukimweza.
Yaani hizi timu mbili ukiona kila siku moja anaonewa, ina maana we ni dhaifu. Simba amekuwa dhaifu misimu minne. Huyo Fadlu ambaye ni bora, alikuwa anafanya vizuri kwenye mechi zingine, alikutana na Yanga mpasuka mara hizi, na msimu jana kapasuka, msimu pia kapasuka kwenye ngao.
Alikuwa mpole sana.
Kwa hiyo yeye mwenyewe amekutana na Yanga, kila kutana nao anapasuka. Sio leo vizuri? Chuma Steven Barker huyo babu sasa. Kwanza anachomekea zake tracksuit afu anavaa jezi ya Simba.
Anatulia hivi.
Hajali yule mzee. Anakufanyia sabu. Bwana leo ni seti ya ura achezi, anacheza Mpanzu na bara lake pale. Mwalimu wa Anzi anacheza nani? Anacheza Mpanzu pale namba 9.
Anasema juu.
Libasse juu pale, Anicet Oura pale. Watu wanatema damu pale. Kwa hiyo ukiniuliza hata sasa hivi timu gani bora uwanjani yenye quality players, best players, timu ambayo inatengeneza mashambulizi mpaka goli nafungwa ni Simba. No doubt. Na hata kama watakosa kombe ni Simba. Sasa Steven Barker anataka kuleta wachezaji ambao kwanza watamuelewa, pili atafanya nao vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Simba nataka kurudi kwenye ubora wao, Waende finali.
Focus yao ni kimataifa.
Na taarifa nilizonazo wanaleta mshambuliaji hatari.
Kuna jina nilikuwa nataka nikugusia hapa kutoka Stellenbosch. Titus.
Titus ndio wanamuulizia. Na wachezaji wote ukiona wachezaji wanagusa kina Peter Shalulile pia alikuwa wanamtaka, lakini Peter naye demand yake ingawa umri, lakini kocha yule Steven Barker alikuwa anamtaka Peter Shalulile pia. Mkataba wa miaka hiyo
Miwili.
Kwa hiyo ikikataa wanaenda kwa Titus. Hao wote ni hatari huyo Titus. Huyo ni balaa huyo. Anaingia uvunguni sio mchezo.
Na kafanya naye kazi.
Kafanya naye kazi na uzuri wachezaji wote unaowaona pale wanafanya vizuri. Wote wamepita mikono yake, yani Setura kapita Stellenbosch. Huyo Titus ulishamuona kwenye waliocheza ilikuwa hatua gani? Ilikuwa nusu finali ile dhidi ya Simba. Kuna watu walitema damu. Muulize Kapombe.
Na balaa.
Nenda kamuulize Kapombe, si rafiki yako. Muulize Kapombe. Amehangaika na Kapombe akaenda kwa upande wa Zimbwe. Titus akitua pale. Alafu kuna material kama Libasse, kuna hadi Setura kaka. Kuna watu wataacha, hamna rangi wataacha kuona. Kama bado hawajajenga uwanja hadi msimu ujao hawatajenga.
Bora wajenge saizi.
Wanapigana makofi sasa kwa sababu wewe unajengaje uwanja timu Simba amechangamka. Kwa sababu hizi timu mbili moja akichangamka hadi project zako zinafeli zote. Automatic. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki haya ndo nini tena haya? Mambo gani haya? Na Yanga hawapendi kufungwa. Ole wao wadondoshe kwa Azam au kwa TRA, Simba bingwa.
Kidondosha hapa.
Ha? Huko bado kuna mtu anaitwa Faisali, nasikia amekataa kuongeza mkataba.
Kuna mtu anaitwa Au ndio mambo ya
Faisali. Hiyo tumalizie leo au kesho hiyo?
Hii tumalize bana, nipe.
Yaani Faisali huyo 2027 mkataba wake unaisha.
Na kakagoma kuongeza.
Anaambiwa bana njoo bana. Anasema mbona mna haraka? Subirini. Mbona mnanipeleka puta vipi? Kwani hamniamini mimi mwanenu? Tutasaini tu.
Subirieni.
Hataki. Sasa Faisal Anachokasirika ni kitu kimoja. Yuko Azam, ana goli 14, ana assist za kutosha. Sema vizuri.
Nakupata vizuri.
Haimbwi. Hayupo huyo Faisal hata kwenye mabajaji, yani hajabandikwa huku kwenye mabajaji. Umemwona wewe Faisal hata kwenye daladala za Mbagala?
Hapana.
Hata zile hata hicha za Vikindu haumuoni.
Hatumuoni.
Za Tegeta haumuoni Faisal. Sasa huyo Faisal ndo angekuwa Simba huyo wewe au Yanga Afrika, Faisal mabajaji yote mjini ni yeye. Sasa unafikiri hataki hiyo?
Anaitaka hiyo.
Anataka hiyo heshima.
Kwa upande wa Simba, pengine kwa Young Africans, dondoo dondoo za chini chini.
Yanga mfanyaje? Yanga Afrika. Sasa Yanga wana shida gani na wachezaji? Sio wachezaji wale.
Hawana shida na wachezaji.
Wanafukuza wote wale wa dirisha kubwa kwanza. Yanga Afrika wanafukuza wote. Wanafukuza Ekua, wanafukuza Dumbia, unapata vizuri? Wanafukuza Ikangalombo. Yule Ikangalombo ndo hata hajacheza. Buba Jamee wanafukuza. Dudu Asha anafukuzwa. Anafukuzwa. Dudu Asha anafukuzwa. Ashaambiwa andae mabegi yake Dudu Asha. Si unapata vizuri kwa wachezaji wa kigeni hao. Wanafukuza. Hata yule Lasiri Koma yule watamla kichwa. Kwamba hamna kitu anafanya Lasiri Koma, Koma ejiketi, Koma ejiki. Koma ejiki ya wapi bana? Naye wanakula kichwa.
Ila majina alikuwa mengi.
Ally Kamwe si Ally Kamwe biashara zake kaka. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga Afrika wanachofanya sasa hizi wanataka kuongeza katika eneo lao la kiungo. Damaro anataka kumfukuza yule.
Msukuma wetu. Sasa msukuma tena anampeleka.
Ila kauli zangu ni ngumu, eti wanamfukuza. Damaro tenki ile.
Msukuma wetu anampeleka wapi tena?
Msukuma ule sio mkopo unasikia, kwa hiyo msukuma ule anaweza kaachana. Msukuma kila siku kadi.
Singida.
Arudi kwao Singida huko. Kila siku kwanza yule hata hana shida, hata akiendelea kukaa pale bure fresh, kwa sababu si mzawa anasema We hamna cha work permit sijui mavibali.
Msukuma.
Lakini wanatafuta kiungo mkabaji mwenye ubora kama Khalid Aucho, umeona vizuri? Hapo hapo wanapambana sasa hivi nakwambia wanamtaka Valentino Ouma upande wa kushoto.
Huyu wa TRA ambao
Akamtoe Zimbwe, maana Zimbwe nasikia naye kama vile nchecheme nchecheme sasa hivi. Hivi Zimbwe alikuwa Simba mbona kwa haumwi?
Ndio watu wanajiuliza.
Zimbwe kwaje Yanga Afrika anaumwa? Anapata majeraha vipi? Alipata majeraha dhidi ya Mbeya City. Lakini Simba yule piga wagaragaza. Simba yake ile kwa umi. Sasa Valentino Ouma anatakiwa apelekwe ule upande wa kushoto akamsaidie. Wakati huo pia wanapambana, wake Diarra anaweza akaondoka, kuna hatiati wanatafuta goalkeeper pia.
Ambaye majina pengine majina yanayotajwa pale golini.
Pale golini kwa Yanga Afrika. Kuna mchezaji wanataka waende Azam, maana sasa huko nje pia anatafuta, lakini yule Issa Fofana pia nasikia anatajwa tajwa. Issa Fofana. Issa Fofana pia anatajwa tajwa. Yule wa Azam FC ambaye alikuwa Al Hilal wa Omdurman. Wanajaribu kupambana kuhakikisha wanaweza kumpata. So Yanga bado hawajaanza ile deep kuingia ndani kuanza kupata majina ya wachezaji. Unajua Simba wako open na mawakala wengi huwa wanatuma sana kwetu. Mfano mtu kama Zamro Traore anaweza kaja DM bana, ni kweli kuna 1 2 3 4 5, anakupa habari kwamba bwana fulani anatakiwa na Simba Sports Club. Hawabani taarifa. Yanga anaweza kabana taarifa alafu akaleta madubasha.
alafu akaja kusajili,
Ni bora useme ukweli bwana, unaleta mtu fulani Sapong huyo hapa. Tumeanza kumchambua kabla hajaja ili tuwashauri.
Na pengine
Lakini sasa ukificha vitu kama unaficha kama bangi, mwisho wa siku ndo unamleta Kambole, mwisho wa siku unamleta Ekua, Ipe. Unapata vizuri? Wasifiche vitu.
Friji Swali la kiuchokozi kidogo kuhusiana na Jonathan Sowah.
Bana muende bana. Wanamwacha.
Unatamani kuona pengine akiendelea kubakia NBC ligi kuu?
NBC anaweza akabaki, lakini sasa Sowah na Simba na naye anasema hana discipline. Alikuwa anachukua habari apeleka upande wa pili. Alikuwa anachukua upande habari huku. Yani alikuwa kama jasusi. Kwa hiyo mtu kama jasusi yule wanaona huyu atatupotezea muda tu. Wanaachana naye wanaleta striker mwingine. So he is no longer. Ila Sowah ni mchezaji tu ambaye anaweza akacheza labda Singida, anaweza akacheza Pamba, anaweza akacheza TRA. Na sasa hivi Geita Gold wamepanda ujue, wamerudi. Kagera Sugar wamepanda. Kwa hiyo anaweza akamchukua akamtumia kule, anaweza akacheza. Kwa sababu kule hakuna hizi siasa za Simba na Yanga. Lakini huko kwa Simba huku tena imani imepotea na mashabiki pia hawana habari nayo, hawamtaki tena. Kwa hiyo Sowah yuko kwenye list ya kufekwa pia.
Tuliona kwenye mitandao yako ya kijamii umewaka kweli kweli kuhusiana na uliandika pale alianzisha kampeni ile ya basi la Irizar Nyongwe.
Anyongwe ndio. Sasa wewe mtu una
Na basi jingine limetua lingine la Jeruti la kuuzia jezi.
Jeruti alisema Jeruti huyu atawafanya watu vibaya huyu. Mtu mbaya sana Jeruti. Kawaumiza kwenye jezi watu wakatoa misalaba.
Watu wanyongwe.
Sasa wewe timu ya Serengeti Boys imefika finali. Almanusura chubu chubu tuchukue ubingwa wa Senegal. Timu imetua hapa, sisi akili zetu zote tukao tuwekeze kwenye Serengeti Boys kina Issa Chole.
Unaona vizuri kuna wachezaji pale kina Sadamu wamfanya wafaa balaa zito, kina Hussein Mbegu pale. Goalkeeper wetu yule. Alafu eti oh, ghafla tu linaibuka gari bovu. Wameletewa gari bovu hawa. Irizar imechoka.
Na nyingine imetua.
Tripu Shabat Bogereji. Sasa watu wote wakahamisha mawazo wenye Irizar, Irizar. Wewe unajua siasa ya Simba na Yanga, Irizar, Irizar. Alianzisha ni Ally Kamwe. Lakini Ally Kamwe anafahamu kabisa kwamba watoto watu wamefanya vizuri kule. Unaona vizuri? Mjadala ukahamia Irizar. Tumeacha kuwataja kina Issa Chole MVP wa michuano ya AFCON bro. Ai, imeniuma sana. Watoto wa watu wanaondoka kimya kimya kama hamna kilichotokea. Unaacha kumzungumzia kocha bora wa michuano hii anaitwa Elieneza Zanganzelu. Unaacha kumzungumzia Aggrey Morris na watoto wetu waliofanya vizuri, maneno kibao kuhusu Irizar. Haya, Irizar yenyewe ni ya Simba. Nyinyi Yanga Irizar inawahusu nini? Wa focus na uwanja.
Na kuna hili tena.
Wa focus na uwanja, wamesema uwanja unaanza kujengwa kesho. Mbona ujengwi? Jengeni uwanja, acheni na masuala ya Irizar. Sababu ile Irizar hiyo sio la kwao. Mabara vizuri. Kwa hiyo Jeruti ameshaingia na chuma kingine tena. Unaona madude yake anawashusha. Sasa kwa taarifa yako tu, kashamleta Loemba, kawapa Simba Irizar. Ambayo Irizar hiyo ukipanda hamna sehemu ya kwenda kuchimba dawa eti dereva simama hapo Kibaha hapo Chalinze tuchimbe dawa. Yaani mnachimba dawa ndani kwa ndani. Kuna muda wa kulala, mnashusha tu viti mnalala 4x4. Inaitwa 2x2 unalala vizuri. Wifi ndani, kila kitu ndani, chakula ndani, meza ziko pale ndani, kila kitu ndani hadi sehemu ya jimu. Alafu wakati wewe mpanda gari lako tata, wui vi mkifika
wachezaji hao tunasikia hawajalipwa mishahara.
Wamelipwa na wewe. Nani amekutuma? Alipomaliza tu hiyo ya Irizar akasema mishahara. Sasa yeye anafanya kazi ya Yanga, anafanya kazi ya Simba. Tujue moja, ameajiriwa Simba au anapaswa kufanya kazi za Yanga, kusaidia watu wa Yanga na changamoto zao. Simba mwachia Ahmed mashine ya kuongea inaweza kaongea, lakini leo utamsikia hawajalipwa mshahara. Irizar mbovu, wakati wewe Irizar huna. Si bora hiyo mbovu kuliko ambayo wewe hauna. Ema na wewe uende bwana. Nenda. Toka bwana.
Tayari.